Habari zenu jamaa. Mimi naamini mnanisikia hapo, si ndio? Maana nimevaa hii kama Haji alivyosema. Kwanza niwatake radhi kwa kuvaa kwa sababu nisingeivaa hapa Tanzania, lakini mabosi wanaangalia hivi vitu na kule kwa wenzetu bwana, sheria zao ziko zinafuatwa sana, inabidi kuzifuata. Kwa hiyo wakiona kama hivi katika mikusanyiko ya watu na mimi sijachukua hata hatua moja ya kujilinda, maana yake najitia katika question mark. Nikirudi kule nionekane kama vile sio mtu ambaye nafuata sheria zao. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama hali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo.